Yaliyofanywa na Spika Job Ndugai ya kujiuzulu, moja kati ya maswali makubwa ambayo kwa hivi sasa yanaulizwa ni nani ambaye atarithi kiti chake cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya yeye kuachia nafasi hiyo kwa kuandika kabisa barua ambayo imeenda kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini barua hiyo pia ikimnukuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maswali hayo yanapata majibu baada ya baadhi ya watu ambao wanatajwa kwamba huenda wakawa warithi wa kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa hivi sasa tunafahamu wabunge tarehe 10 watakuwa pale bungeni jijini Dodoma, na hii ilikuwa ni oda ambayo ilitolewa na aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Job Ndugai kabla hajajiuzulu. Lakini nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa kwa mujibu wa katiba inataja kwamba naibu spika atakuwa spika kwa muda mpaka atakapopatikana spika mwingine. Lakini watu wengine ambao sasa wanatajwa kwamba wanaweza wakawa ni warithi ni pamoja na William Lukuvi. William Lukuvi huyu kwa hivi sasa ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Lakini kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado imeelezea kwamba spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatakiwa asiwe waziri au anatakiwa asiwe na uongozi wowote ule ndani ya bunge. Kwa hiyo inatakiwa awe mbunge wa kawaida ambaye atatakiwa kupigiwa kura na wabunge, na theluthi tatu ya wabunge wakiridhia basi watampa hiyo nafasi. Kwa hiyo kwa hivi sasa William Lukuvi ndiyo anapewa hii nafasi. Cha kwanza, William Lukuvi anatajwa kwamba ni mtu makini sana, hasa kwenye kusuluhisha migogoro mbalimbali, lakini pia hata ukimuona William Lukuvi unaona kabisa anaweza akasimama kama spika ambaye anaweza akawasimamia watu wengine, kwa maana ya wabunge wengine wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitu kingine ambacho kinambeba William Lukuvi ni swala la umri, lakini pia experience aliyonayo pale bungeni. Amekuwepo bungeni kwa kipindi kirefu, kwa hiyo anayafahamu mambo mengi sana ambayo yanatokea pale bungeni. Anajua namna ya kuliongoza bunge, ni vitu gani ambavyo vinahitajika kwa wabunge kuvifanya, lakini pia wabunge hawa wanaweza wakamuheshimu kama kiongozi wao, lakini pia kama mzazi, kwa sababu wabunge walio wengi ambao wameingia hivi sasa pale bungeni ni wabunge wenye umri mdogo ambao William Lukuvi atakuwa kama mzazi wao, lakini pia kama sio mzazi wao atakuwa tu ni mtu ambaye wanaweza wakaomba hata ushauri kwa William Lukuvi. Amekuwa na uwezo mkubwa sana kwanza wa kustahimili baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakitokea na kuweza kuyaweka sawa, hususan unaangalia kwenye Wizara ya Ardhi, ni moja kati ya wizara ambazo zina changamoto kubwa sana, lakini amefanikiwa kuihandle kwa kipindi kirefu zaidi ya mihula miwili kama waziri. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mtu ambaye pengine kama atapewa nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza akafanya vizuri zaidi. Mtu mwingine ambaye anapewa nafasi ni Musa Hassan Zungu. Watoto wa mjini wanasema Musa Hassan Zungu sio mshamba. Lakini pia ni umri alionao unambeba sana sana sana. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba ameweza mara nyingi sana amekuwa mwenyekiti ambaye kama spika hayupo au naibu spika hayupo, mara nyingi Musa Hassan Zungu amekuwa akisimamia vikao mbalimbali vya bunge na kuviendesha. Kwa hiyo kwa upande wa usimamizi wa bunge amekuwa na experience kubwa sana na amekuwa na uwezo wa kuwahendo wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ni mtu ambaye anapenda sana uhuru wa mtu kutoa mawazo. Lakini pia Musa Hassan Zungu ni mtu ambaye anapenda sana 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 pia kuchallenge. Anakupa nafasi, lakini mwisho wa siku ni lazima akuchallenge kwamba pamoja na jambo ambalo unataka kulifanya, athari zake zinaweza zikawa vipi, lakini pia faida zake zinaweza zikawa vipi. Lakini pia tumeona mara nyingi amekuwa akiwa mwenyekiti wa hizi kamati za bunge kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tumeona amekuwa na experience kubwa sana. Lakini pia Musa Hassan Zungu ni huyu tunafahamu ni mbunge wa ile jimbo la Ilala. Kwa hiyo amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwaongoza watu wa jiji, na ndio maana mara ya kwanza nilisema huyu mtu sio mshamba kabisa. Kwa hiyo kama wabunge wataamua au wataamua kugombea na akapitishwa, basi anaweza kawa ni mtu mwingine mwenye uwezo mkubwa sana wa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ana kauli, lakini pia elimu inambeba Na uzoefu nao unambeba, umri nao unambeba, lakini pia connection inambeba na mahusiano kitaifa na kimataifa, kwa maana diplomasia anaibeba, kwa sababu unapokuwa spika unakuwa ni kiongozi ambaye pamoja na kwamba unakuwa ni kiongozi wa bunge, lakini pia unakuwa ni mshauri wa rais, kwa maana ya kwamba mnabadilishana mawazo ya hapa na pale na rais. Kwa hiyo experience inaweza ikambeba sana Bwana Musa Hassan Zungu. Lakini mtu wa tatu ambaye anawekewa chapuo sana ni huyu naibu spika tuliye naye. Ijapokuwa Tulia Ackson ndiyo tunafahamu ana uwezo, amekuwa naibu spika kwa mihula miwili, ameweza kusimamia bunge, ameweza kuongoza wabunge vijana na watu wazima kwa umahiri mkubwa sana. Hata Spika Ndugai kipindi nakumbuka naumwa aliweza kusimama vizuri sana Tulia Ackson. Lakini ukiachilia mbali kwamba ni msomi, watu wanahoji, wanasema pengine bunge linaweza likamuelemea kwa sababu hulka au tunaona kariba ya wabunge wa hivi sasa ni wabunge vijana ambao wana mihemko, ni wabunge ambao hivi sasa wengine wao wanatafuta majina pale bungeni, wengine bado wanatafuta experience. Kuna mambo mengi sana ambayo wabunge hawa wanayahitaji. Kwa hiyo pamoja na kwamba ndiyo ameweza kuongoza, lakini inawezekana wabunge hawa wanaweza wakamdharau, lakini pia wanaweza wakampuuza kwa sababu ya umri alionao. Lakini pia inawezekana, unajua, anaweza akasimama, uzoefu ndio unaweza ukawa unambeba, lakini pia unaweza ukamwangusha. Lakini kitu pekee ambacho kinaonekana hapa ni kwamba wabunge wengi alionao ni wabunge wa umri wake. Kwa hiyo wanasema unapoongoza watu wa umri wako, wakati mwingine hata kuwawajibisha huwa ni ngumu, ijapokuwa tumewahi kushuhudia, tumeona akiwa anafanya makubwa akiwa pale bungeni. Kwa hiyo tutegemee pengine anaweza akachaguliwa kama atagombea na akapata ridhaa ya kuwa spika kamili na sio naibu spika, kwa sababu vigezo anavyo hivi sasa. Tunafahamu ni mbunge wa jimbo, lakini pia elimu anayo na mambo mengine, uzoefu kidogo mpaka sasa hivi anao. Kwa hiyo si haba anaweza akasimama kama spika wa bunge. Pamoja na mijadala ambayo imeibuka kwamba Spika Job Ndugai namna ambavyo ametangaza kujiuzulu, alitakiwa kujiuzulu kwa katibu wa bunge na sio kwa katibu wa chama, kwa sababu chama chenyewe ndiyo chenye kadi ya yeye kuwa mbunge. Chama hakina kadi ya yeye kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ilitakiwa ajiuzulu kwa katibu wa bunge, kwa sababu katibu wa bunge ndiye mtendaji mkuu wa shughuli zote za bunge. Lakini pia tunafahamu katibu wa bunge huwa anateuliwa na rais. Kwa hiyo alitakiwa ajiuzulu kwa katibu wa bunge, nakala iende kwa katibu wa chama, kulinda heshima ya viongozi ambao walikuwa wakati huo Lowassa, kwa analinda heshima ya Kikwete, lakini pia Mwinyi, japokuwa yeye hakufanya, mawaziri wake ndio ambao walifanya, lakini aliona awajibike ili kuweza kuendelea kulinda heshima. Na historia ya kujiuzulu si tu kwa Ndugai, nchi nyingi huwa tunaona wanajiuzuru na wenyewe huwa wanajiuzuru. Ni mara tu pengine hata kama akiona kuna jambo amelifanya, sio lazima zipigwe kelele kama ambavyo zimepigwa Tanzania, wao huwa wanajiuzulu moja kwa moja. Kwa hiyo hili linatoa alert pengine kwa watu wengine ambao wanaweza kawa na makando kando, wanaweza wakafanya kama hiki ambacho amekifanya Spika Job Ndugai kujiuzulu. Lakini huu si mwisho wa kujiuzulu. Spika Job Ndugai anaweza kawa amefungua milango ya watu kujiuzulu. Pengine tutegemee watu wengine wengi sana wanaweza wakajiuzulu katika kipindi hiki, ukizingatia kauli ambayo ilizungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuelekea kwenye kuteua au kutangaza baraza jipya la mawaziri. Kwa hiyo tusubiri tuone hiki ambacho kitatokea na tuone Rais wa Jamhuri ya Muungano atafanya nini, lakini yote ya yote tunasema wacha mvua inyeshe ili tujue panapovuja, ili tujue.